Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, leo tena tumerudi on air. Bila shaka uko nami Moses King ndani ya Moz Public TV. Ebana, leo tumekuletea exclusive interview. Tuko na brother TRUEBOY siku ya leo. Kwa hiyo natumaini mtaenjoy vingi na kusikiliza kipi alichotuletea hapa kwenye studio zetu. Lakini pia nikukumbushe tu kama hujasubscribe, unaweza ukasubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata video zetu zaidi. Hii ni Moz Public TV. Karibu sana, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umetisha kinoma noma. Brazi, inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Mzima tu nyani.
Vipi mzuka wa kazi?
Ni kupambana tu.
Kimya sana mzee, kulikoni?
Ndio maisha jinsi yalivyo.
Kweli?
Ndio.
Okay, na tuliona nafikiri ulitoa EP ambayo ina miezi 4 kwa sasa. Sijui ukimya umetokana na nini ulivyotoa EP ukakaa kimya bila kuona hata kitu kingine kimetokea, labda tuseme video au project nyingine.
Mimi huwa sihitaji haraka kwa sasa kwa sababu ukiona niko kimya na sababu yangu.
Oh, yeah.
Sababu yangu ni hivi. Sababu nikija, yani nikienda haraka haraka, naweza kuja kutoa nyimbo za off beat. Na vile vitu sivitaki. Sababu nikiwa kimya natoa kitu cha kueleweka. Sababu mtu wa akili anafanyaga kitu pole pole na kufikiria. Siku zote Waswahili husema mvumilivu hula mbivu.
Yeah.
Ndio.
Safi sana, lakini vipi maendeleo ya EP yako na mapokezi yalikuwaje na ulijisikiaje kwa upande wako?
Kwangu najisikia furaha sana, yani sijui niongeaje. Maana nimetoka kwenye majeraha afu naenda sehemu ambayo ni vizuri sana.
Oh, yeah.
Yaani sikutegemea.
Okay, lakini kwenye EP yako nafikiri kuna ngoma 5 kama sikosei.
Ndio.
Okay, lakini watu wanajiuliza mtandaoni kwa nini TRUEBOY atoe EP ambayo ina collab tupu? Alafu hizo collab zote zina featuring mtu mmoja, yani wewe na sijui kama kuna msanii anaitwa Iblado kama sikosei.
Ndio.
Kwa nini umeipanga hiyo kwa namna hiyo?
Nimepanga vile sababu ndio nimependa, sababu tuseme ni all the family. Kama ni familia ndio tuliamua kufanya vile, ndio tukaona acha iende hivyo kwa mara ya kwanza, mara ya pili haitafanyika hivyo. Kwa sababu na mpango mwezi wa kwanza ya kuachia ngoma.
Kuachia ngoma.
Ndio.
Okay, haitakuwa collab lakini.
Haitakuwa collab, ni peke yangu tu ya kuchana baadhi ya wachungaji na wengine.
Wachungaji tena.
Yeah.
Eba, ni poa sana, tutarudi hapo kwenye wachungaji. Hebu tuongelee kwanza EP yako. Vipi lakini mbona ulivyotoa EP tuliona ulikuwa una focus sana na kuipromote peke yako. Kwa nini unaona wasanii wenzio labda wanakutenga, hawakupendi kukusupport kwa kuposti kazi zako?
Kama wakupenda support kazi yangu, yani walifikiria niko vile vile mwanzo. Sasa kama walivyodhani kama niko mwanzo, kumbe hawajui kama nimeshabadilika. Unaona? Ndio maana siku zote tusema unidhaniavyo sivyo tena. Unaona?
Kwa hiyo
Na walifikiri mimi ni chipukizi kwenye muziki. Kwa sababu kweli nakubali mimi ni chipukizi. Nilikuwa sijajua kuimba mwanzo, lakini kwa sasa nimeshabadilika.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unajisikia ulikuwa unaimbaje mpaka ukasema eti mwanzo ulikuwa hujajua kuimba?
Mwanzo unajua siku zote mtu mwenye domo huwa anatanguliza domo mbele.
Okay, na EP yako ulipatia jina gani tena hiyo?
EP yangu nipashaga tu kwanza mwanzo tulikuwa tumepanga the very of EP. Tukaona I make sense.
Okay.
Tukaangalia tukawaza, nikamwambia bwana. Alafu akaniambia unapanga jina gani? Unapanga sawa na Fua, sawa na EP ya Diamond. Nikamwambia no, ngoja nifikirie. Kisha nikaja kupata the love of EP. Ndio nikaiweka hivyo hivyo.
The Love of EP ina maana gani hiyo kwenye EP yako?
Hiyo sijajua maana yake kifupi, ila niliweka tu kwa sababu nimeona jina nimevutiwa nalo.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini kujaribu labda kumuuliza meneja wako ili jina litakuwa lina maana gani, kwa sababu najua ukitaka kupanga kitu lazima utafikiria okay, kitu nikikipanga kitafiti, na kama kitafiti unajaribu kuangalia tena maana ya kitu unachokipangilia. Hiki kitu kitaitwa hivi na maana yake ni maana gani? Kwa nini umeamua kupanga kitu ambacho hujui ni maana yake ni nini? Je, ingekuwa ni matusi ingekuwaje?
Najua kwa hakika wangu na akili zangu timamu siwezi kufanya kitu cha matusi wala kuweka kitu cha matusi. Nafikiria, najua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri.
Okay, ungefikiria hivyo lakini unasema hujui maana ya hilo jina ulilopanga. Lakini sasa nauliza kama ingekuwa kwa bahati mbaya ije kusikika eti hilo neno ni tusi, lingekuwaje?
Ningekufa kweli. Ningekufa kweli. Ningekufa kweli.
Anyways, okay.
Management ikoje na wewe sasa hivi?
Iko fresh tu, ila kwa sasa nishaanza kujimiliki mwenyewe, kujisimamia baadhi ya vitu moja vitu.
Okay. Kwa nini?
Ndio gisi hali halisi ilivyo, kwa sababu unajua kumpiga chura teke sio kwamba unamshusha chini, bali unampa hatua kusonga mbele. Yeah. Sababu walinipushi kwenye EP, sababu wakasema kwamba jisukume mbele. Sikukataa. Baada ya hapo tukaongea na tukapanga kuhusu mambo ya mavideo. Ndio tuliishia hapo kwanza.
Lakini mpo sawa tu na management yako.
Tuko fresh tu, yani bila problem yoyote.
Okay, nilifikiria labda eti umesema umeshaanza kujibeba kwenye vitu baadhi, nikafikiri labda kuna kumeshaanza kutokea sitofahamu kati ya wewe na management yako.
Hakuna hata kitu kibaya, tuko vizuri tu.
Okay, sasa lakini mbona watu wanasema kwa nini TRUEBOY hatujawahi kumuona hata wako kwenye picha na meneja wake au wanatembea sehemu wanapiga tour za kazi zao? Kwa nini hamfanyagi hivyo?
Yani tuseme muda ambao manager atakuwa free, ndio muda niko busy.
Uko busy.
Yani mida inakuwa napishana.
Okay, kwa hiyo tatizo ni mida tu, lakini bila hivyo kila kitu kingekuwa sawa.
Mida yeah, kinakuwa fresh.
Okay, poa. Lakini EP yako ina ngoma 5 of course kama tunavyoiona. Lakini kwa nini mpaka sasa hujatoa video hata moja na wakati ina miezi karibia 4 sasa hivi?
Kama jinsi nipanga kwamba nitafunga mwaka na ile EP. Nione jinsi kama mashabiki watachukuliaje kwenye ile audio ama wataitembeza aje. Lakini bado niko kimya tu. Ila na imani mwezi wa kwanza video atapata.
Video kutoka kwenye EP.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mwezi wa kwanza una mpango wa kutoa ngoma mpya na EP utoe baadhi ya video.
Yani kwenye ngoma mpya ndo naachia na video.
Ah, okay.
Ndio.
Kumbe itakuwa ni tofauti na ngoma zilizopo kwenye EP.
Yeah, itakuwa tofauti, ndio nisema hivi.
Okay. Lakini ungetoa hata video moja mzee. Kwa nini EP yote ya ngoma 5 imalizike tu iishe hivi hivi bila hata video?
Haijamalizika, yani itakuwa yani napanga mwezi wa kwanza because after hiyo ngoma video yani ikitoka moja kwa moja. Ikishatoka pap na kesho kutwa tena naachia ya EP na hivyo na hivyo.
Ah, wow. Okay. Lakini TRUEBOY unakuwa tu promise vitu vingi lakini unakuwa unatudanganya sana mzee. Kwa nini hivyo ulikuwa hivyo lakini?
Mimi naweza nikapanga hiki lakini Mungu akanipangia vingine. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kesho.
Okay, kwa hiyo kuna sababu zingine zinajitokezaga kwenye ukipanga kitu kunajitokeza sababu afu unasitisha, sio?
Yeah, sababu wana zinaingiliana, nyingine inaingia hivi na hivi. Kwa hivyo utajikuta kujifafanua hiki niende huku, lazima ufanye kile kitu cha maana kwanza.
Okay. Na sasa hivi unaangalia game ya muziki sasa hivi unaona game linaendaje kwa upande wako?
Game iko fresh tu.
Hauoni changamoto yoyote labda na ugumu ambao upo kwenye wasanii
Yaani changamoto hapa maana niko na record label yangu tu Africa inaitwa Star Music.
Afrika?
Yeah.
Ah, okay.
Na kama niko nao leo ndo wamenitumia nyimbo zao, na kama nitumia nyimbo zao nikawa nimeongea na management yangu, ewa bandika hizo nyimbo zangu hizo audio. Nilimwambia ilikuwa ni leo asubuhi, baada ya kumwambia mpaka hivi nasubiri majibu.
Kwa hiyo hiyo lebo yako ilikutumia ngoma ili uziposti kwenye YouTube channel yako.
Yeah, ndo kazi.
Okay. Kwa nini wasiwe na channel yao wenyewe?
Yani mwanzo tuliona niliamua hivyo sababu ningali mwanzo. Nikiwa vizuri basi watakuwa na channel yao.
Hivyo maneno hayatakuja eti kwamba sijui TRUEBOY anasongeshwa mbele kwa sababu ya ngoma labda za wasanii wake.
Mimi siku zote waga sijali maneno, najali ninachokifanya mimi. Kama nishajali maneno, kama nishagajeruhiwa zamani.
Oh. Kweli.
Ndio.
Sawa, lakini tunaona mzee leo umekuja umewaka sana, ni macheni sana. Masaa hizo nini? Hebu tupe siri ya mafanikio.
Ni vibe tu ya. Yaani unaweza kuona mtu anavaa hivyo kadhani ana hela kumbe mfukoni bure. Inawezekana hivyo.
Lakini mzee, mtu ambaye ana hela sasa hivi tutavipataje? Si mpaka uwe na hela lakini.
Sawa, ni kupambana ndio.
Vimechukua gharama gani hivi?
Tukianza kusema gharama tutakesha, tuachane na hayo, twende mambo ya msingi tu.
No, mashabiki wanakuangalia kwenye Moz Public TV, wanatamani kumuona msanii wao anasonga mbele na kujua maisha yake yanaendeleaje. Hebu wafahamishe ili wapate kujua kama maendeleo yako yanazidi kusonga mbele.
Ila nisiwe muongo, tuseme ukweli. Unaona hii saa nilikuja na sheni moja na hiki kikomo hiki.
Okay.
Kikomo. Nimechukua shilingi 1000 nazo.
Shilingi 1000 au dola 1000?
1000. Shilingi yani dola 1000 ndio.
Au dola 1000. Okay. Lakini kuna cheni nyingi karibu kama tatu hapo kama nne.
Si ndio hivyo, ndio maana kupigia hesabu sasa.
Okay.
Ila nikaona leo nije na yani nije navaa kiuni tofauti.
Tunakuelewa mzee, tunakuelewa.
Baada ya kuja vaa kiuni sikujali kwamba vyote vije nafanana, no. Nikaona ngoja niende navaa hivyo hivyo, lakini gharama naovaa hapa ni shilingi 3000.
Shilingi 3000 mzee, useme dola 3000. Huko ni Marekani mzee.
Mimi nakata, yani mimi ndio yenye nishazoea. Ndio yenye nishazoea. Hebu nirudie hapa hapa vizuri ili watu wanielewe.
Ndio
Ngoja nirudilie mwanzo, si ndio hivyo?
Okay.
Ili watu wanielewe. Yaani kwanza saa
Yeah.
na sheni moja ni 1000.
Okay.
Yaani tuseme sheni tatu hapa moja kwa moja ni 3000. Ndio kitu nimevaa.
$3000.
Yeah.
Bro, hongera sana, unapiga mtonyo mkubwa mbona kugharamia vitu kama hivi.
Yeah, naweza nikagharamia hivi. Unajua mtu akipenda kazi yake lazima ajitoe mwanga.
Okay, lakini pia kwenye vidole tunaona kuna vitu vingine huko.
Hivi ni vitu konki konki ambavyo nilikutana navyo zamani.
Rings nini? Leo naona umekuja na maunyama mengi sana.
Yeah, sababu naona wenzangu kwa interview naona wanakuja na vitambaa kama vile wayumbe.
Wakina nani hao?
Sio. Waga sitaji jina mimi, watajielewa wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, poa, lakini uliongelea kuhusiana na ngoma, sijui utakuja na ngoma ambayo umechana wa pasta sijui nini. Umefanyaje mapasta ndio maana ukaamua kuleta ngoma kuwachana?
Mimi nisiwe muongo, niwe muwazi siku zote. Wachungaji kwa sasa sio, sijataja mchungaji mtu. Labda anaweza kajihisi yeye TRUEBOY anaanza kutukosea adabu. No. Wachungaji kwa sasa wanajifanya wema, kumbe wanakulana wengine, wanakulana na kwaya.
Oh yeah.
Ndio.
Wewe uhakika unao?
Mimi sina kwamba uhakika, vyote tunaviona ila tunakaa kimya. Tunajifanya kama vile kipofu hatuoni.
Kwa hiyo ngoma ambayo umewaimbia tu kwa sababu ya kuwachana tu, kuambia waache tabia zao au kulikoni? Hebu tuambie vizuri, tufafanulie tuelewe.
Mimi nimewaambia waache tabia zao tu basi. Sababu gani? Haiwezekani ni wanakwaya wako kesho mnaonana mitaani kumbe mnakulana kimya kimya huko. Alafu Sunday kanisa. Hiyo ni kanisa ama ni mapepo?
Lakini tu wachungaji mbona wanafanya kazi tu ya Mungu mzee?
Eh?
Mbona wachungaji wanafanya kazi ya Mungu tu, kazi vizuri.
Sawa, kuna baadhi wanafanya kazi ya Mungu na kuna wengine wanaenda lengo sababu ya wanawake.
Sasa ukiimba mbona wataelewa wote ndio unawaimbia?
Ndio nawaambia wote, sio, yani sio kwamba naimbia wachungaji tu.
Au utataja majina sasa?
Kuna wanawake na mimi najiweka hemo.
Oe?
Na mimi niko hemo.
Wewe unaona tabia gani?
Tabia yangu waga nikitongoza mwanamke na chiti na muache.
Wewe unafanyaje hivyo?
Sasa ndio nishazoea uhuni. Sasa nachoshangaza hivi wauni wadimo kama mashuba mitu hapa Dimoi. Wanachukulia sifa kwamba TRUEBOY waga anajitapa kwa mwanamke. Na mimi ni mtu mzima siwezi fanya akili kama hiyo. Na wakati natongoza mwanamke tunaelewana tunamalizana. Unaona? Kwa hivyo so nikipost mwanamke waga sichekaji, na post tu moja kwa moja, kama utasikia vibaya utafanya nini, I don't care. Nimesha post.
Sasa wewe bado na tabia hizo mzee, lakini mbona umri umeenda, kuoa vipi sasa?
Ewa, sijakuwa na mpango wa kuoa, napanga nitaoa na miaka 28.
Sasa hivi kwanza na miaka mingapi?
Kwa sasa bado niko na 20.
20.
Yeah.
Na ndio ungana malizia malizia uni wako kwa.
Ndio. Lazima.
Hebu tuonyeshe kwanza kidogo hiyo ngoma ambayo umewachana watu tuisikie vizuri hapa.
Nikitoa hapa
No, wewe usiimbe sana, uimbe tu kidogo tusikie hiyo sehemu ambayo umewachana, sijui watu wa tabia kama hizo.
tusiwe kama wachungaji wanaotongoza wanakwaya. Wanajifanya wema usoni kumbe wana tabia mbaya. Eti TRUEBOY naye akachiti demu wake akamuacha. Mbaya zaidi mashuba mitu wanavujisha video za utupu kama kuku wa sadaka.
Wow. Hiyo itakuwa kali sana hiyo.
Yeah. Yeah, ni kawaida.
Mashairi yametoka wapi? Nani kakuandikia hiyo ngoma?
Mimi mwenyewe tu.
Mzee, ushabadilika sana huko huko konki sasa.
Yeah, ndio niwaambie unidhaniavyo sivyo tena.
Wale watu wajipange, mwezi wa kwanza tunaanza kusikia mambo yanakuja.
Yeah, mambo ndio yanaanza sasa, yani ndio yani humo humo kama ni kiki ndio utaanza na mimi hapo moja kwa moja.
Oh, yeah.
Ndio.
Okay, poa, lakini hiyo swali niliuliza kwa sababu jana usiku nafikiri niliangaliaga Insta live yako.
Ndio.
Ndio nikawa nasikia kidogo unazungumzia hilo swala la kuachana mapasta, nikasema mapasta tena kulikoni? Lakini bahati nzuri kumbe umefafanulia kama ndio hivyo basi tunasubiri tuisikie hiyo ngoma unayowaimbia. Lakini kwa nini usibadilike na hiyo tabia yako kama unasema na una tabia kama hiyo? Wewe uko unawaimbia watu waache. Nafikiri uko unaimba kwa sababu waache. Sasa kwa nini wewe unawaimbia watu na unasema wewe ndio tabia yako?
Mimi nawaimbia hivyo sababu sijawahi kuimba kikiki. Wala sijawahi kuimba eti nazungumzia fulani, wala naimba mziki wote, ila mziki wa sasa ni kiki.
Kwa hiyo unaimba kwa sababu ya kiki.
Ila mimi sitafuti kiki.
Wewe unasema muziki wa sasa hivi ni kiki.
Sawa, nakubali naimba sababu ya kiki.
Mbona watu watakushikilia kama vile unacheza cheza kama hauko serious na muziki sasa?
Serious ni ile kufuata biti. Kutokufuata biti yani ndo hauna serious.
Hivi kuna maneno gani ambao management yako inakuambiaga au manager wako anakuambiaga TRUEBOY au unatakiwa usimame kama hivi ukiwa unafanya kazi uwe serious kiasi hiki, unafanya hiki uache hiki?
Management yangu huwaga hairuhusu nitoe vitu ya kutukanana wala vitu ya kuongea hivi vya ovyo ovyo, na wasanii tuseme mimi ni mtu waga najielewa sana. Siwezaji yule ya kusema unaweza ukanitukana hapo ufanye nini, lakini nitakuchukulia kawaida baridi tu.
Ni wanaume wanasaidiana.
Kesho kutwa tunasaidiana. Yeah.
Okay, lakini pia watu wanajiulizaga kwa nini TRUEBOY sehemu nyingi tunamuonaga kuna hiyo kofia. Hebu tupe siri ya mafanikio ya kofia yako.
Da, basi wewe ni mmoja, karibuni watatu.
Kwa sababu yani karibia kila sehemu ukimwona TRUEBOY ana kofia lazima awe na kofia hiyo hiyo. Kwa nini hilo liko hivyo?
Unajua mtu akishazoea kitu chake ndio kinapenda. Sababu kofia mimi nishagazoea. Labda ni shevio ndo nitaiweka chini. Unaona?
Kwa hiyo unaweka kama nywele zako haujapita saluni.
Unajua ni sini vijana sasa ukikaa nywele ziko bwagara bwagara, nani atakushobokea mwanamke?
Wewe unapenda wanawake sana TRUEBOY.
Ewa, acha nikule ujana wa. Alafu kuna siku moja nilikuwa ku Dafest, kama Dafest wapi? Hata mimi kuperform watu wanaanza, jamaa anakuja na dawa. Inawezekanaje ajaze watu huku kwenye show? Nikamwambia no, nyota ndio wage naangaliliwa na kuishi na watu. Hawajawahi kutukana mtu wala hawajawahi kubebea mtu vibaya, kushakia mtu vibaya wala kufanya hivyo. Lazima watu washangilie kitu chako.
Kweli.
Ukiwa mtu wa kutukanana kufanya hivyo, unaona nani atashobokea muziki wako?
Lakini ile vibe ikiwa vile kwenye stage tuseme, lakini huku mtaani wasanii wenzio wanakukunjia, hawapendi kuposti vitu vyako au kusapoti kazi zako. Ile inakuwa inakupatia picha gani wewe?
Mimi nishakwambia siku zote mimi nakuwa I don't care, sikuwa jina jali. Ndio maana ndo chanzo ya mimi siangalia kwa jina wa post. Kama nilikwambiaga ile siku, ndio chanzo cha mimi kwa jina wa post.
Yeah.
Sababu walifikiri niko kama yani niko nyuma, sijajua muziki. Walifikiri niko utopolo, lakini nimeshabadilika.
Okay.
Yeah.
Okay, TRUEBOY, wewe unajua lugha ngapi wewe?
Kawaida msanii huwaga anajicheza, najua kila lugha, lakini kawaida yangu najua kama ni lugha tatu tu.
Lugha gani na lugha gani na lugha gani?
French kidogo, sio sana. English kidogo, Kiswahili zaidi sana.
Oh, yeah. Hebu waambie watu neno moja moja kwenye hizo lugha tatu ambazo unajua. Waambie kitu fulani kwenye Kiswahili, kitu fulani kwenye French, kitu fulani kwenye English. Kwenye Kiingereza.
Cha kuambia mimi yani sina la kuongea kwa sasa. Maana
Chochote hata iwe salamu tu ni sawa. Waamini kama kweli hizo lugha unaziongea.
labda tu niwaambie bonjour, comment ça va?
Okay.
Unaona?
No French hiyo eh?
Yeah, fine.
Okay. English nayo.
English, how are you? Hiyo ni kawaida hii. Au what's up? Maana sometimes sana mimi nilikuwaga nazoea nikiwa na majamaa zangu kuchat na nataka warao maniga ndio naendelea yote matusi ndio nataka kuchokozana.
Oh, kwa hiyo wewe ni mtu wa Kiingereza cha matusi.
Yaani Kiingereza ndio changu hicho.
Cha wauni mzee.
Wauni ya.
Okay, hivi ni nini maana ya TRUEBOY?
Maana TRUEBOY ni jini, yani ni mtu mkweli.
Mtu mkweli.
Yeah.
Na ni lugha gani TRUEBOY?
TRUEBOY ni yani tuseme tu
Ni jina la Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kibembe au lugha gani?
hilo sijafuatilia, lakini naweza nikadhani ya Kiswahili.
TRUEBOY. TRUEBOY.
Ndio.
Okay, lakini.
Lakini mimi nafikiri TRUEBOY kama ni Kiingereza hivi.
Ya, kama hivyo
Kimekakaa kwenye Kiingereza hivi.
kama ni hivyo ndio hivyo, lakini sometimes mingi mingi nikiona mastori waga naona TRUEBOY, TRUEBOY, sijui TRUEBOY, lakini sijafuatilia maana yake. Unajua mtu anaweza kapanga kitu lakini akajali na umaarufu wako, yani asijali na kile kitu maana yake ni nini.
Okay.
Ndiyo.
Safi sana, nafikiri umemsikia TRUEBOY na hii hapa ni Moz Public TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata vitu vizuri sana kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Na labda kwa kumalizia tu, ungekuwa na chochote cha kuambia mashabiki kuhusiana na kazi yako?
Ya, ningewaambia kwamba tu wazidi unisapoti, wanishike mkono, maana wao ndo muziki. Mimi ni kama vile msemaji tu. Mimi ni kama vile speaker, sina la kufanya. Wao wakinisupport nitasonga mbele, wasiponisupport nitabaki hapa hapa. Na wao waga wananililia kila siku nipande Kudafesta. Sasa nitafikaje na wao hawajanishika mkono? Inabidi waniunge mkono.
Okay.
Yeah.
Lakini unahisi kwa nini watu wa Dafesta hawakuwekagi kule?
Watu wa Dafesta waniwekaji sababu gani? Nilikuwa nishajua kitambo sababu uimbaji wangu ulikuwa huko chini bro.
Kwa hiyo ulikuwa unaona tatizo sio la watu wa Dafesta, tatizo lilikuwa kwako.
Tatizo sio la watu la Dafesta, ilikuwa tatizo langu. Ndio maana sikuwa nalifuatilia sana.
Okay. Ni vizuri sana ulivyotambua hivyo, kwa sababu nafikiri labda wangekuwa wasanii wengine wangeanza kusema wale ni wabaguzi, sijui hawapendi tu kuniweka, lakini kama unalijua hilo basi fresh. Ila unategemea nini labda mwaka jana, I mean mwaka kesho labda utawekwa kwenye category moja kule kwenye Dafesta?
Nikiwekwa inaweza kuwa ni vizuri, ila nitangulize msamahani, maana kuna kitu ambacho niliongeaga kwenye interview kwamba siwezi pigania tuzo za $1.
Hebu waambie watu wa Dafesta wakusikilize.
Unaona? Mtanisamea sana, unajua siku zote hasira waga haijengi, wewe inabomoa. Niliongea vile sababu nilikuwa na hasira sana. Naenda kudafesa kuna kuperform. Hakuna. Ngoja niwachane. No, nikaona niwaambie hivi, lakini naomba tu mnisamee, mtanisamea sana. Na mtoto akijinyea kwenye mkono, usikate ule mkono.
Yeah, unatakiwa uoshe tu.
Yeah, ndio hivyo.